Innama yaftari lkadhiba, hakika si lingine, yaftari lkadhiba, azua urongo, alladhina, ni wale ambao kwamba la yuminuna biayati llahi, hawakuamini aya za Mwenyezi Mungu. Muislamu madhambi yote ni sahali kufanya na ingawa ni makubwa, lakini urongo ni mkubwa zaidi. Muislamu huiepusha na urongo kadri mkilikao kabisa kabisa. Usitumie urongo kabisa, tumia kweli na uwashike wa kweli. Ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqina, waangalie wa kweli na wewe waangalie mkweli. Na hakuna kitu kibaya kama urongo. Mtume atuambia sallallahu alaihi wasallam, innal kadhiba mujanibun lil iman, urongo na imani hazipambani. Ima wewe ni mrongo bila imani, au wewe na imani bila kuwa ni mrongo. Lakini kuwa ni mrongo na imani hukimbiana, hizi zitu zina tanafur. Na hadithi maarufu ya Abdullah bin Mas'ud sahihaini, atuambia alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljannati wa la yazalu arrajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Hadithi mrefu. Ilazimisheni na ukweli. Ukweli huongoza mema na mema huongoza peponi. Na mtu hata kunena kweli na kutaua ukweli mpaka ataandikwa katika siddiq. Siddiqi ndio daraja ya pili baada ya utume. Baada ya nabiyina ni siddiqina. Sharti ya siddiqi ni kuwa ni mkweli sana. Walioipata ni wachache daraja hiyo, kama kina Sayyidina Abubakar Siddiq, kina Sayyidina Ali na mfano wao. Na wako wasiddiqina tuna wengi sana walikuwa ni wa kweli tangu mwanzo mpaka mwisho. Wa iyyakum walkadhiba, tahadhari na urongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujuri, urongo kupekea kufanya ubaovu. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na maovu pekee kwenye moto. Wala yazalu rajulu yakdhibu wa yataharra alkadhiba hata yuktaba inda Allahi kadhaba, na hata mtu kuna urongo na kutaua urongo mpaka ataandikwa ni kadhabi kwa Mwenyezi Mungu. Urongo usijaribu kutumia kabisa kabisa. Mtume aliliwa mara mbili. Mara kwanza akaulizwa, ayasriqu almu'min, muislamu aweza kujepa? Qala qad yasriq, yaweza kapangine kapitikiwa pitikiwa kidogo. Ayazni almu'min, aweza kuzini? Kabla kad yazni, aweza kuzini kupitikiwa, hakusudii lakini hushindwa. Ayashrabu alkhamra almu'min, aweza kulewa muislamu? Mtume kad yashrab, aweza kunywa. Ayakdhibu almu'min, aweza kunena urongo? Kama la yakdhibu almu'min, urongo hanene. Haya yote aweza kupitikiwa, lakini urongo hapitikiwi kabisa, kwa sababu sijaribu kuna urongo. Na hadithi ya Ruzeni yatuambia, aliambia ayakunu mu'minu bakhilan, aweza muislamu kwa bakhili? Qala kad yakun, aweza kuwa. Ayakunu jabanan, aweza kuwa ni khawafi? Kama kad yakun, aweza kuwa. Ayakunu almu'minu kadhaba? Kama la yakdhibu almu'min inma yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati llah. Hadithi zote mbili zimeambatana na aya hii. Azwa urongo ni ambaye kwamba haamini Mwenyezi Mungu.